Yes, mtazamaji wa HBTV, karibu kuna infotainment ambayo mimi naweza kusogezea kuanzia mida hii hapa. Mimi naitwa Chucks bana. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama HBTV. Hapo Instagram andika HBTV uweze kutufollow ili uweze kuwa mtu wa kwanza kujua matukio yetu. Lakini pia kule mjini YouTube tunapatikana kama HBTV. Subscribe channel yetu, then bonyeza kile kialama cha kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu pale ambapo tutakuwa tunapandisha taarifa zetu. Lakini bana, siku ya jana bana, kuna infotainment hapo mjini Instagram, kuna tukio ambalo limetokea kwa sasa kidogo haliko sawa kwa upande wa burudani. Tukianza na tukio hili hapa la kwanza ambalo mwanadada Shilole, mwanamuziki tunamfahamu, pia ni mjasiriamali wa shughuli mbalimbali akijihusisha na masuala ya upishi. Siku ya jana aliweza kumleta mgeni wake ambaye ametoka Paris, kuja kumsalimia msanii wetu Diamond Platnumz. Lakini tukio ambalo lilitokea alikumridhisha mwanamama, mama wa msanii Diamond Platnumz. Tukio lile pale lilionekana kumchukiza kwa sababu ilionekana kama dada yetu Shilole design kama amemletea wasichana hivi au kumletea msichana ambaye anaweza kukaa na Diamond, tukigundua kwamba kwa sasa mtu mzima Diamond Platnumz yuko single, tunafahamu hilo. Okay, kupitia account ya Instagram ya mama yetu Mama Dangote aliweza kupost na kuandika kwamba mama mzazi hakuna, kama mzazi hakuna anayefurahia kuona mwanae analetewa mwanamke ovyo ovyo bila kuzingatia staha ya mtu kama mtu au imani zetu. Ukizingatia hivyo mwanangu kashatangaza. Ukizingatia hivyo, alisema kwanza, ukizingatia huyo mtu kashatangaza hadi pesa ili aweze kupiga picha na mwanangu. Lakini anasema hapa, lakini haikuwa hivyo, tunajua nia yake ni uovu, hakutupa nafasi hivyo. Mwanangu ni tafsiri halisi ya jamii, kioo cha jamii kwenye mabano. Lakini akaandika pia na kusema yenye nidhamu tofauti na alivyo au anavyomchukulia. Official Shilole akamtagi pale dada yetu, usirudie tena na sio maisha kuchukuliana poa, watu wakiwa kazini, hakuna msanii anayekubali kila mtu anayesema ni shabiki yake kirahisi. Sisi ni wazoefu wa kushuhudia mashabiki, ila sio huyo au aina hiyo shabiki ambayo umemleta au vipi. Ni kupitia akaunti ya mama yetu Mama Diamond Platnumz, Mama Dangote aliposti hapo ni kumshauri mwanadada yetu ambaye ni Shilole kuhusiana na tukio ambalo lilitokea hapo jana, kuweza kumleta msichana ili aweze kumuona na kupiga picha na Diamond Platnumz. Tukio hili hapo mama yetu Diamond Platnumz hakulipenda, kwa hiyo amemshauri dada yetu Shilole asirudie tena, na tukio hapo hajalipenda kabisa. Ni tukio kidogo ambalo limetokea sio zuri. Kwa hiyo mtazamaji wa HBTV unaweza kutufuatilia pia kupitia Instagram page yetu kama nilivyokuambia hapo mwanzo, lakini pia kupitia YouTube channel yetu ya HBTV. Lakini pia vile vile kupitia Instagram ya Uchebe. Tunafahamu Uchebe ni ex boyfriend wa dada yetu Shilole. Aliposti clip fulani hivi, lakini caption akaandika tatizo sio yeye, tatizo ni mwongozo wa aliye naye. Say ayeye. Hii hapa bana design kama dongo fulani kwenda kwa dada yetu Shilole, kutokana na sasa ambavyo hawako vizuri, kwa sababu tunajua kwamba wao kwa sasa wametengana na wako separate. Kwa hiyo hii hapa ni kama dongo ambalo amelielekeza kwa dada yetu Shilole. So wewe kama mtazamaji wa HBTV una maoni gani? Dondosha comment yako pale kupitia Instagram page yetu HBTV, alafu sisi tutaishi nayo kizazi kabisa.
Despacito. Come over in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu Pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Despacito. Coming over in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Despacito. Coming over in my direction.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.